Kwa nini tuko kwenye viwanja hivi? Kwa nini tumetumia miezi kuandaa huu mkutano? Kuandaa watu. Yesu anakuja jamani. Yesu yuko karibu sana kuliko vile tunavyofikiria. Yesu yuko karibu sana kuliko vile tunavyofikiria. Haitokei tu hivi hivi. Hauendi mbinguni kwa sababu baba yako alikuwa Mkristo na mama yako alikuwa Mkristo, kwa hiyo dini yenu ni Wakristo. Lazima we mwenyewe uanzishe mahusiano binafsi na huyu mwamba. Aliishi maisha ya fujo na dhuluma huyu tajiri mjinga. Unapaswa kujiandaa kukutana na Mungu wako kwa kutoa maisha yako kwa Kristo, kuoshwa kwa damu na kutoa maisha yako kwa Kristo, kuoshwa na kutakaswa. Alidhulumu mdogo wake, alidhulumu hata alijidhulumu hata mwenyewe uzima wa milele. Huyu bwana, huyu bwana. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 20 na ule mstari wa 3 anasema kwamba hujui siku utakufa, hujui siku Yesu atakuja. Hakika kama Bwana aishivyo na hivyo iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya kifo. Ni hatua moja tu, rafiki yangu. Tunapoondoka mahali hapa ni hatua moja tu kuingia kwenye maisha mengine. Watu wengi ukiwaambia mbinguni ni wapi, wanakuambia mbinguni ni kule. Tunaposema mbinguni au heaven au heavenly, tuna maana immaterial. Ina maana ulimwengu ambao usioshikika.